Yeah, my name is Calix kutoka Ruangwa HOoDz. Siku ya leo nimekuja kumhoji ndugu yangu hapa Hussein Balozi akiwa kama CEO wa Ruangwa HOoDz. Tuje kumsikiliza mawili matatu kuhusu jambo jipya ambalo linaendelea hapa mjini, chuma kipya ambacho kimetolewa, ngoma mpya ambayo imetoka ya Idi Msafi pamoja na Anko Sumu. I say, CEO, mambo vipi?
Mambo ni poa, niambie ndugu yangu.
Safi. Naona unasikia kinachoendelea na umeona wewe mwenyewe kitu ambacho kinaendelea. Ehe, niambie bwana, kwenye hii video yetu mpya ya Idi Msafi unaizungumziaje?
Ngoma naizungumzia freshi, nimeipokea vizuri, nimeichambua freshi. Ngoma iko vizuri sana tena sana. Wadogo wamefanya kitu ambacho watu wengi wa Ruangwa hatukutegemea kama kinaweza kufanyika kitu kama kile. Ni kitu bora zaidi, yaani nawapongeza sana, wamefanya kitu poa sana.
Unamjua MTB, Mshefa Tozi Blandi?
Yeah.
Ni mtu ambaye amefanya mambo mengi na makubwa hapa mjini. Je, una ngapi kwa kufanya ile video? Maana video nafikiri umeiona na video ime. Je, umeipa asilimia ngapi ile video kwa wewe ukiwa kama meneja wa nani wa video wa nani wa TV yetu?
Mimi kama CEO, yani mzee mwenzangu kweli tisa ninaacha moja ubinadamu.
Yeah.
Unajua si binadamu hatujakamilika, lakini ile video ameua.
Ndio.
Yaani kiukweli sijawahi kuona video kama ile kwa kwetu kwetu.
Sawa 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 meneja. Kwenye ile video nafikiri umeangalia mwanzo mwisho. Ni kipande gani au sini gani ambayo umeipenda zaidi?
Kipande mimi nilichokipenda ni kile ambacho Anko Sumu sasa anamaliza, amwambia mganga, nimekuja kwako, mimi nataka niwe superstar. Yaani kile kipengele cha Idi Msafi anastuka ni kama mganga na anatake action kama mganga. Mimi kile kipande nimefurahishwa nacho sana.
Oya tuwaite, oya mwanao Calix hapa. Ngoja tuende pande zingine.
Ombi langu timizia, nataka niwe superstar, nataka niwe superstar, nataka niwe superstar.
Nilipokuja nimekuona, hapa kwangu ondoa shaka.